Kupitia Kayuni TV Online leo tupo na moja kati ya wale ma DJ wakali nyanda za juu kusini, of course, anaitwa Dhifa the Untouchable himself, na leo tutafahamu mambo mengi sana kuhusiana na yeye. Kama ulivyofahamu bana, Dhifa ni moja kati ya watu ambao wanatoka kwenye familia ya watu ambao wanaofeel muziki kiukweli ukweli. Nazungumza hivi kwa sababu ni kitambo sana kwenye game, nazungumzia kwenye upande wa upigaji wa muziki. Ana brother yake anaitwa Kizu. Zamani tulimfahamu kama Kizu Flex.
Naitwa Fadhili Jeremiah Nzengula, wengi wananifahamu kama DJ Dhifa Untouchable. Ni DJ mkongwe kidogo kwa Mbeya. Kuwepo kwenye zaidi ya miaka 10 kwenye game, lakini bado ni underground pia kwa Tanzania na worldwide, kwa sababu bado hatujafika pale ambapo tunatarajia kufika. Natokea kwenye familia ya watoto watano, watatu wote tukiwa ma DJ ambao kwa Mbeya wote tunafahamika niseme, na wawili ni wadogo zetu ambao bado wako home. Nimekuwepo kwenye game kuanzia mwaka 2007, 2008, sana sana 2009 pale 2010 ndo tumeanza kuzisaka hizi pesa.
Kwenye elimu yako umewezaje kuweza kupangua vikwazo mbalimbali then ukakaa kwenye muziki na ukaishi kwenye muziki wakati huo unasoma?
Well, kikubwa ni kitu unapenda, unajua. Mimi nasemaga na I got two plans, yani na plan A na plan B. Na plan zote ni ambazo naishi nazo. Kwa kusoma ni kitu kwanza napenda kuliko muziki. Alafu ile DJ Msomi kuna watu wanaichukulia serious sana. DJ Msomi ni just an AKA. Yaani kuna wakati tulikuwa tumekaa sehemu, wakati nimemaliza chuo, kuna washikaji zangu wakawa wanajiita wakili Msomi, sijui anajiita nani nani Msomi, sijui nini. First of all mimi nikawa nasema tu mimi bana ni DJ, Fabulous DJ. Yaani kama watu wanaokumbuka like 2017 nilikuwa najiita, nilikuwa na slogan moja inasema "Life of a Fabulous DJ." Sasa kuna watu wakasema Fabulous DJ imekaa kinyamwezi sana, alafu yaani watu wakaona kama unajua ule ublaza meni, watu wakasema ah, jamaa amekuja na jina fulani hivi kama la kujisifia. Basi nikasema ngoja tu niwe najiita DJ Msomi. Japo kwa mimi watu wengine wanaichukulia kwamba too serious, kwamba kuna mtu ashaniuliza kwa nini unajitangaza kwamba umesoma na una elimu ndogo tu. Mimi nikamwambia this is just for fun. Yaani kujiita DJ Msomi yani is love. Sababu ni kitu napenda, alafu so far hakuna ma DJ ambaye alijiita DJ Msomi, hamna. So mimi nikasema ngoja nijiite DJ Msomi. Kwa hiyo ni kama AKA tu, japo sijajiita DJ Msomi kwa sababu labda nimesoma, yani na kusoma kwenye mimi bado sijasoma. So far bado naendelea kujifunza. Ila ile nilipenda kwa sababu wakati natafuta nijiite nini kitu cha ziada. Unajua Twitter kuna yani lazima uwe na kitu extra ambacho utafanya hata mtu atasoma tweet yako. Kwa hiyo nikawa kuna vitu fulani nilikuwa na tweet pia mimi kwenye account yangu ya Twitter, on Instagram, sijui Facebook, kwingine naweza naandika kawaida. Vitu vingine unatoa kichwani ukiwa una, yani kuna wakati ukiwa unasoma una digest, unatoa kitu fulani hivi ambacho ukiandika mtu mwingine anaona kama labda Dhifa hawezi kuandika kitu kama hiki. Ila vingine tuna copy kwenye vitabu, kwa sababu so far ukiwa umekaa tu hivi, au na sio tu kwenye vitabu, vingine kwenye social network, vingine unaweza ukatweet kitu wewe. Mimi nikakichukua vile kitu nikapenda, nikakichukua vile vile nikakiandika kwenye ile Twitter, nikakutag kwamba si nilitoa kwa Dani. Lakini ile pia imekuwa na impact yake, kwa sababu mimi mwanzoni DJ Msomi ilikuwa ni kautani tu, ila nilienda sehemu nikawa naona like everybody ananiita DJ Msomi na watu wameichukulia serious sana. Na pia nimeona hiyo kwenye birthday yangu ya last year in December 12, kwenye birthday yangu niliona mimi DJ Msomi navyoichukulia na watu walivyoichukulia, niliona watu wengine wameichukulia kwa ukubwa sana. Niliona karibia kila mtu ambaye akipost anaandika "Happy birthday DJ Msomi." Nikaona da kweli inawezekana mimi nilikuwa naona ni kitu fulani tu simple cha kawaida, kwa sababu yani I just love it kusoma soma na kutweet. Ndio maana kwenye Instagram huwezi kuta nikajiita DJ Msomi. Kwa Instagram najiita tu vile vile DJ Dhifa Untouchable, kwenye sehemu nyingine DJ Dhifa Untouchable, ila Twitter niliweka ile kitu kwa sababu nikitweet kitu ambacho ni nje ya mziki wangu, yani mimi naweza nikawa na tweet kwamba niko na mix sasa hivi club au niko radio na mix, Lakini Twitter nikasema, huko ngoja niweke vile vitu ninavyopenda. Sometimes nikikaa nikiwa najifunza, tunaweza tukakaa hivi kwenye meeting na watu wengine, mtu akaongea kitu. Kwa mfano kama 2 weeks ago nilikutana sehemu na nilikuwa na jamaa wangu Morogoro, one week ago. Nikakutana na mzungu fulani hivi. Mzungu mimi nikamsalimia kawaida tu. Alafu nilipomsalimia, yani walikuwa wamenifuata hoteli, mimi nilikuwa niko hoteli. Wamenifuata, kuna sehemu inabidi twende. Alafu mimi yeye amekaa siti ya mbele na jamaa wangu mwingine amekaa pembeni ndo ana drive. Nikamsalimia yule jamaa wangu na nikamsalimia yule mzungu. Niliporudi kwenye siti ya nyuma, yule mzungu akaniambia kitu kimoja, Mr. Dhifa, aliongea Kiingereza so kwamba ukisalimiana na mtu make sure mna shake hands. Ukishake hands mnamaanisha kuna amani, there is peace in between. Ndio nikajifunza hapo na nikaenda Twitter nika tweet kitu kama hicho, nika tweet kwamba make sure ukikutana na mtu kwa mara yako ya kwanza kwenye salamu zako toa mkono, yani unapotoa mkono unaonesha kuna amani. Kwa hiyo ni kitu nilijifunza pale pale na nika tweet kwa sababu sasa ndio hicho kitu napenda. Kwa hiyo ni vitu ambavyo sio serious, vingine ni utani tu, ila mtu mwingine akiwa anasoma ile tweet anaona kama aisee huyu nini hiyo serious. Well, ni wengi ni kutojua nini unakitengeneza. Na yani wanasema mbegu bora ni namna ulivyoipanda. Mimi nilitoka kwenye mikono ambayo watu wengine walikuwa na support. Ni mwenyewe hadi kufika hapa inaweza ikawa sio 100%, lakini labda more than 6% nimekuwa supported na watu wengine. Kwa hiyo kama mimi yani nilikuwa supported na watu wengine, nilishikwa mkono na watu wengine, so why not mimi nisiwashike watu wengine? Kwa mimi ndio maana naamini kwamba cha kwanza kusaidia au kumuonesha mtu njia. Nina kauli yangu moja naitumia kwamba kama ugali wangu uko pale, hata mwingine akija kutafuta ugali wake haumalizi ugali wangu. Kwa kama ni msanii tuseme, asiponipa rushwa na mimi nikahakikisha labda namsupport kwa mimi ninavyoamini, tuachane na watu wengine. Mimi nikimsupport, kama napiga nyimbo ya Davido, Davido hanijui, simjui. Napiga nyimbo za kina Diamond, hawanijui, siwajui. Kwa nini kuna msanii mwingine nisipige nyimbo yake? Na at the same time wale wasanii wakubwa hawajanipa hiyo hela tunaita rushwa, na hata hawajanitumia nyimbo. Lakini unakuta huyu msanii amekuheshimu kwamba Dhifa nakuletea nyimbo yangu, au unakuta mimi nilicho nacho ni either ni msupport au nisimsupport. Kwa hiyo swala la kwamba nachukua pesa yake ili nipige nyimbo yake, kwangu mimi haipo. Alafu mimi naamini kwamba talent haifichiki. Yaani kuna watu wanaamini labda nimtumie, tuseme labda mimi niwe na event yangu, niwachukue wasanii, niwafanyishe show, alafu nisi recognize, kwa sababu recognition ipo katika aina mbili. Naweza nikawapa pesa na naweza tu nikawashukuru kwamba washikaji, nashukuru kwa kunisupport, labda ile event haijatulipa vile ambavyo tunataka, au nikasema event imenilipa kwa mtindo fulani, ngoja wa jamani wape nauli. Ile ni recognition. Lakini kipaji cha mtu lazima kiheshimiwe. Yaani kuna ile wanasema respect the OGs na respect the talent. Lazima talent ya mtu mwingine, kama mimi Dhifa ambavyo sitaki mtu aichezee talent yangu, na mimi sitaki mtu mwingine talent yake ichezee. Sasa unajua DJing as a career ni kitu kikubwa sana, yani ni uwanja mpana sana, kwa sababu tunatoka kwenye art tunaenda kwenye career. Career kwa Kiswahili sijui nisemaje, ni kama ujuzi, ni kama tunaposema biashara. Yaani tunaposema saizi biashara, tunaposema ujasiriamali, sababu ukiangalia kwa vitabu vinavyo hivi recently, ukisoma ujasiriamali tunasema evolution ya entrepreneurship, DJ umeongezwa kwenye entrepreneurship, kwamba moja ya kitu ambacho ni sawa na kuwekeza kabisa kwenye duka ni sawa na kuwekeza kwenye biashara. So DJ umeenda huko. So DJ sasa hivi ni biashara, ni kazi, ni zaidi ya talent, kwa sababu awali tulikuwa nasema DJ ni talent tu, ambao talent mara nyingi watu wanatumia talent kwa kujifurahisha. Kama mimi nacheza mpira, I just do it for fun. Lakini unakuja kwenye ile nacheza mpira for fun, nacheza mpira kupata kila kitu. Yaani tuseme mimi nitoe mfano kwangu, DJ kwangu ni nini? DJ DJ kwangu ni lifestyle, ni maisha, ni biashara, ni ujasiriamali. Kwa sababu kama nikupe mfano, mimi nina degree ya biashara ya masuala ya uhasibu na niko katika plani za kujiendeleza zaidi, either niende masters au niende nikachukue CPA. Lakini nilimaliza chuo mwaka 2016. Over 3 or 4 years nimekuwa nikiishi, nalipa kodi na mtoto wangu anasoma, naishi, yani familia yangu proper kabisa, kila kitu, yani maisha yangu yanaendelea, navaa, nafanya chochote kile ambacho nakitaka. Situmii ile degree au situmii hiyo elimu, natumia DJing career. Kwa hiyo ndio maana mimi kwangu naichukulia kwamba DJing sasa hivi ni sawa na mtu ambaye labda ni sawa na mfanyabiashara, ni sawa na mtu ambaye ana duka lake. Kwa hiyo mimi duka langu ni DJ. Yeah. Kwa hiyo ni DJ ndio umetoka huko. Na ili uwe DJ unahitaji vitu vingi sana, lakini kikubwa kuliko vyote, tukiacha ile talent, tukiacha kujifunza, kikubwa kuliko vyote ni discipline.
Okay.
Yeah. DJ unataka sana discipline.
Okay. Tumalizie hapa.
Bwana, mimi kikubwa naongelea kwenye career. Kwenye career kwanza, kikubwa nachokiongelea kwa wanajamii na wananchi, kwanza waweze kujua talent. I mean DJing sio talent tu. DJing ni career, DJ ni maisha. Zamani wazazi walikuwa wanazuia watu wasiwe ma DJ, lakini recently DJ ni zaidi ya kawaida. Kwa mfano mimi sasa hivi nautumia DJ zaidi ya platform tu ya UDJ. Mimi na clothing line ambayo kama hizi nimevaa, hizi hood ni bidhaa zangu ambazo zimetoka huko kwenye UDJ. Nilikuwa na jingle fulani ambayo inatamka hayo maneno ya anything can happen, yakageuka sasa hivi yakawa ni na t-shirts, na hizi hoods, na kofia, na mwakani, I mean mwaka huu kuna mpango hadi wa kuwa na viatu na vitu vingine. So kikubwa watu tuheshimu, lakini pia wazazi tusiwazuie watoto au vijana wetu kujifunza kitu wanachopenda. Kama mtu anapenda UDJ, mwache awe DJ, kwa sababu you never know what the world holds. Leo na kesho utakuwa naye, anaweza akajifunza. Unaweza ukang'ang'ania mtoto wako akawe daktari, akamaliza hata ile degree ya udaktari akakosa kazi. Lakini talent ya, sasa hapa nisiongelee tu DJ, niongelee talent kwa ujumla. Talent tu respect sana, kuanzia wazazi, kuanzia wanajamii na pia wateja. Unajua kuna kitu lazima tuongee. Wateja lazima watu wa respect hii kitu tunafanya. Sababu kama mtu ameweza kuspare 2 or 3 hours akaja kwenye function yako, make sure ile demand aloitoa wewe unamlipa at a time na nini, ili kesho na kesho kutwa aendelee kuwa bora. Ila kikubwa mimi natamani tuwe wengi zaidi. Pia Mbeya tuna ma DJ wachache. Mimi natamani tuongezeke, tuwe wengi, competition iwe kubwa, na fursa ni nyingi, kwa sababu kuna watu wanafungua clubs, kuna radios zinakuja. Ukiona pia kitu hujui, mcheki Difa, mcheki Niki, mcheki sijui nani. Yaani DJs waliopo ambao wako kama frontline wawe ni chachu ya hawa wapya wanaokuja. Sababu mimi inawezekana labda nina 3 or 2 years ambazo nimebakiza kuendelea kufanya muziki hivi. So far baadaye na project na mimi mwenyewe na mawazo like kila binadamu ana mpango wa kwamba baadaye niwe nafanya vitu vingine. So mimi rai yangu kwa underground DJs, tupende, yani be passionate. Hakikisha kwamba unafanya kwa love ile ile ambayo kitu kinatoka moyoni, ili hata mtu anayesikiliza deliverance yako iwe ni kitu proper. Mashabiki utapata, watu wapo, pesa zipo pia. Kwenye DJ bana tupate hela nyingi, lakini